Mbali na hayo, serikali inapania kurejesha hadhi ya msitu wa Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia kwa kupanda miti milioni 10 kwa miaka 5 ijayo. Emmanuel Juma na mengi zaidi.
Do a briefing here. Can start.
Akizungumza baada ya ziara katika kaunti ya Bungoma, naibu mkuu wa uhifadhi wa misitu nchini Charity Munyasia amesema kuwa hekari 7,000 ya shamba la misitu ndilo linalolengwa. Munyasia amesema kuwa mradi huo wa upanzi wa miti utakuwa afueni ya ajira kwa wakazi wanaoishi karibu na misitu, akisema kuwa kaunti ya Bungoma imefanikisha asilimia 20 ya miti.
Hii mradi itachukua miaka 5 na 7,000 hectares, not acres, hectares, ni ile area ya Mount Elgon ambayo tumefanya mapping na GIS na tukaona iko degraded. Panda miti, tuta conserve ile misitu iko, tuta develop and tuta restore, na pamoja na hayo tutahakikisha wananchi wa Bungoma wale wanaishi karibu eneo la hiyo msitu wamefaidika kwa kupata value chains siwe improved kwa mambo ya miti na mambo ya mahindi.
Ni kauli iliyoungwa mkono na naibu gavana wa Bungoma Jennifer Mbatiany, ambaye amevitaka vikundi vya kulinda misitu yaani CFA kushirikiana na serikali kwa kutunza misitu.
Lazima sisi wote tushirikiane na tuhakikishe kwamba tunashikana mkono ili tuone mradi huu unaendelea. Na nataka nishukuru Kenya Forest Service kwamba wameaddress hizo challenges ambazo tumekuwa nazo, wamekuwa kwa ground, wameongelesha watu na tumekubaliana.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.